Shukuru, kama unavyoona timu leo inaendelea na mazoezi vizuri katika maandalizi yetu ya mchezo unaokuja. Ni kweli ya siku 5 nyuma mchezaji wetu Inonga amepata kidonda katika mguu wake wa kulia na hali yake kwa ufupi inaendelea vizuri. Sasa hivi tunadili zaidi na kuuguza ile jeraha la kidonda ambalo yuko nalo, na kwa hali ilivyo inaashiria uponyaji wake utakuwa mzuri na wa haraka zaidi. Kwa hiyo tunahakikisha tunafanya dressing na matibabu mengine, dawa za antibiotic, dawa za maumivu, pengine Mungu akipenda ndani ya wiki moja na nusu tunaweza tukamuona akianza kurudi katika uwanja wetu wa mazoezi. Kwa hivyo kwa ufupi hali yake inaendelea vizuri kabisa.
Kwa ina maana ukichukua tangu siku ya mwisho ile ambayo ameumia mpaka sasa hivi wiki moja na nusu tunaweza kaa tunaikaribia kuifikia au kuimaliza.
La zaidi ndio hivyo ni hivyo.
Sawa. Watu walikuwa na wasiwasi, wengine walikuwa wanazungumza kwenye taarifa tofauti tofauti, wengine walikuwa wanazungumza taarifa zao, wengine walikuwa wanasema paka amevunjika, ingawa baadhi ya viongozi kwenye maeneo mbalimbali wamezungumza. Shida kubwa ambayo ilimkuta kwenye ile tukio ilikuwa ni
Mpira wa miguu ni mchezo wa contact. Ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine haviwezi kuepukika, na kwa jinsi tukio lilivyokuwa limetokea pale kwa wachezaji wale ambao walikuwa wanacheza mle ndani, walipofika pale na kuona eneo la tukio kuna damu nyingi katika ile sehemu ya jeraha, pengine nafikiri ile mshtuko wao ndio ambao uliwapa picha mashabiki ambao wako jukwani na wapenzi wengine ambao walikuwa wanatazama mchezo wa mpira kwenye TV. Lakini tulifanya assessment ya haraka haraka na tukagundua kwamba alikuwa amepata, wanaita kitaalam soft tissue injuries. Ni kidonda kikubwa ambacho kilikuwa kimehusisha kuumizwa au kupata hitilafu katika tishu ya juu ya ngozi na tishu zingine ambazo zinakaribia kufika nyama. Kwa hiyo ni kidonda ambacho kilikuwa kina ukubwa wake takriban sentimita 10 hadi 4 kwa urefu na upana, na kama ilivyokuwa inaarifiwa kwamba tuliweza kumfanyia kushona kwa nyuzi ambazo zilikuwa zimeelezwa, nyuzi takriban 13. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio kwa ufupi changamoto ambayo alikuwa ameipata. Ila katika engo zingine mfupa ulikuwa uko intact, tulifanya vipimo, tulifanya x-ray ya haraka, mfupa ulikuwa bado upo intact. Kwa hiyo ni tishu laini ndizo ambazo zilikuwa zimepata changamoto kwa maana ya soft tissue injuries.
baada ya matibabu yote na treatment na hiki ambacho anaendelea nacho sasa hivi, kwa maana mchezaji anaendelea vizuri, ndani ya wiki moja na nusu anaweza kaa akarejea.
Unajua majeraha yanategemea na namna mtu atakavyo react na matibabu ambayo tunampatia. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kabisa kwamba matibabu yetu yako vizuri, na kisha kidonda tunakifanyia matibabu kila siku kwa maana ya kukiosha, wound dressing, kuepusha kisiweze kupata infection ambayo kwa namna moja au nyingine huchelewesha uponyaji wa vidonda. Kwa hivyo tunafanya hilo vizuri, anapata diet yake vizuri, anapumzika, tumempatia crutches asiweze kuupa mguu stress. Kwa hiyo tunahakikisha tunaangalia engo zote ambazo zitawahisha uponyaji wa kidonda hicho. Kwa hiyo makisio hayo ya wiki moja na nusu tunategemea kwamba ndipo ambapo tutakuwa tumeshatoa nyuzi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakuwa na ule mwanga husika wa kujua kwamba lini ataanza mazoezi. Lakini kwa haraka haraka kwa muda tunategemea hali itakuwa vizuri zaidi. We are positive kwa zaidi ya 100% Na wiki moja na nusu, siku 10 hizo, hali itakuwa nzuri. Pengine anaweza kaanza mazoezi kama hali itakuwa shwari.
Daktari Kagabo, ukiondoka hapo kwa Henock Inonga, kuna majeruhi mwingine Aubin Kramo, yeye kiujumla naye maendeleo yake yakoje?
Na ni kweli Kramo alipata changamoto takriban wiki 2 nyuma, siku 20, changamoto ya goti la kushoto. Anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu vizuri kabisa na program zake ziko vizuri. Kwa hiyo kuna hatua tukifika ya matibabu ndio tutajua kabisa hasa lini anaweza karejea. Ila kwa sasa hivi bado tupo katika hatua ya awali ya matibabu na mwelekeo wake ni mzuri sana.
Hongera kwa kazi nzuri daktari.
Asante, asante sana.
Sawa, jana mchezaji wetu mwingine Che Malone Fondoh alipata changamoto. Leo hii pia yupo kwenye uwanja wa mazoezi kama ambavyo anaonekana hapo, anafanya mazoezi vizuri, kidaktari zaidi, kitabibu, pengine huko vizuri kwenye masuala ya saikolojia pia. Wewe kwenye hii nafasi yako umemwonaje?
Na ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua ajali zinapotokea, mimi nilipata ile taarifa, nikapata bahati ya kuona kipande cha video ambacho ile gari ambayo ilikuwa imepata hitilafu, kwa ufupi nilishtuka.
Na kuna mambo ambayo tulikuwa tunaangalia hasa ambayo ndio huwa tuna wasiwasi nayo sana.
Ndio.
Huwa tuna wasiwasi na head injuries,
Ndio.
changamoto za kichwa au ubongo.
Ndio.
Huwa tunaangalia pia traumatic, naita blunt traumas. Ni majeraha ambayo yanaweza kutokea katika organi za ndani za mwili ambazo pengine haziwezi kuonekana kwa haraka haraka. Lakini baada ya uchunguzi, tumemchunguza, tumeweza kumfanyia vipimo mbalimbali na tumeweza kuridhishwa kwamba hakuna changamoto ambayo aliweza kuipata kuanzia kwenye kichwa hata organi zingine za ndani. Hivyo baada ya kujiridhisha katika huo upande, tukaanza kufanya kazi katika sehemu nyingine, kwa sababu mwili unaweza ukawa sawa lakini akili, mental part haipo sawa. Kitabibu tunasema tutibu zaidi mwili, tunatibu pia mind, psychology, mental part ya mchezaji, kwa sababu kama mchezaji hana proper concentration nzuri, hata ile body coordination inakuwa poor. If you have poor body coordinations, maana yake huwezi kuwa na control nzuri ya mwili, pengine inaweza kuhatarisha kupata injuries za enka na maeneo mengine. Kwa hiyo tulianza kulifanyia kazi tangu jana. Nilikuwa na mchezaji, jaribu kuongea naye hapa na pale. Hata leo pia kama namuona kwa mazoezini, ni njia mojawapo pia ya matibabu. Najaribu kumpatia distraction, namzuia asikae peke yake kupata mawazo yale. Ajali ni ajali na hakuna ajali ndogo. Kwa hivyo hadi kwa sasa hali yake inaendelea vizuri na ameweza kushiriki mazoezi haya ambayo yanaendelea. Basi niseme tu niwatoe hofu wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba kwake yeye kwa sasa naweza tukasema kesi yake tumeifunga na tumemruhusu akaendelea na wenzake kama kawaida.
Asante sana daktari.
Asante sana kaka.
Huyu ni
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. No blah blah, no blah blah, no blah blah.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika. Lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.